Harakati ikiwa leo ndio update yenyewe, siku ambayo tunasema D-Day 2060. Bwana, leo pia ni muungano, kwa hiyo watu naamini sasa asubuhi ya leo wanakuwa wanasherehekea na kukumbuka ile sherehe ya muungano ambao design tuliofanya miaka kadhaa, miaka mingi sana imekwisha kupita huko, lakini unajua mambo yamekuwa tofauti kabisa. Ujue mwaka 1090 na kitu, lakini this time ni mwaka 2018. So muungano ni muhimu sana kwetu, lakini pia nyuma ya pazia tukumbuke kwamba kulikuwa kuna maandamano ya Mange Kimambi na kuna barua ilikuwa inasambaa mitandaoni kuhusiana na Chadema. Kumbe Chadema walikuwa hawajafanya chochote na wamekanusha, lakini Idris Sultan ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na maandamano haya. Yasikie maneno aliyoandika: maandamano yoyote yenye amani ni kwa ajili ya kuweka awareness juu ya mambo fulani, bila vita wala ugomvi wa aina yoyote. Yana haki ya kupewa support kama yamemgusa. Inaitwa the Democratic United Republic of Tanzania. Let's act. Ni sheria like our name, kuwa mzalendo kwa kuepuka maandamano ya shari tu. Okay? Bismillah itangulie. Aka hashtag akaandika mzalendo. Hii ni post yake ya Instagram yake ambayo alikuwa ameandika maneno hayo hapo kwamba maandamano yawe ya amani ila si ya kurumbana wala vita, na hiyo ndio the Democratic Republic of Tanzania. So unataka ufanyeje? Basi tupie comment yako hapo chini, usiache kusubscribe Bongo Subscribe Bongo Konk Media, twende sawa, enjoy na ungane na maelfu na mamia ya watu kila siku, kila dakika, kila wakati. Okay, update zote kali for details zinapatikana hapa hapa katika street yako kali ya mastori. Enjoy.